Keti. Unajua nilipomwona bibi harusi amepiga hadi magoti anaenda pale. Unajua you feel kwamba bibi harusi heshima aliyo nayo na hekima. Hebu naomba tuongeze makofi. Maana unajua kuna wengine wakiwa wanatoa keki, yani amenyoka hivi kama analipa bili ya TANESCO. Lakini mtoto anaenda mpaka chini. Na ukiona bibi harusi anawaheshimu hivi familia ya bwana harusi, ujue familia ya bwana harusi wamemaliza mahali yote, hawadaiwi. Sasa hivi sasa kwa heshima, kwa sababu wote tumeonekana, MC kaonekana, nani na tumeona, lakini shemeji hatujamuona. Sasa kwa sababu bibi harusi ndio anayemfahamu, akamtafuta mpaka ampate, afu amlete mbele, ndio tena kwenye utambulisho studio. Naomba muongoze sasa akiwa
Mimi napendwa na mmoja tu, mwenye mapenzi ya dhati, asiyejali ya watu. Akideka na mbeba tu, huku nasema I love you, namliwaza na busu. Penzi wangu we unanikosha we, kwa mahaba we ni namba moja we. Pendo wangu upo kwako, kwako tu, moyo wangu upo kwako, ni wewe.
kwa sababu bibi harusi leo anatamba, anamuonyesha mwenzi wake. Unajua ukienda kumtembelea mwanaume ukakuta yani pale nje ambapo anafua anaanika nguo, unakuta kuna bukta, jinsi, overall, unajua yuko single huyo. Lakini ukiona bukta, mara sketi, mara overall, mara yani kama imechangamka changamka hivi, unajua binti anatamba. Sasa kwa sababu leo anatamba, studio hapo wapi anatamba kidogo hapo. Aya. Aya. Sasa kumbuka mpenzi wako na wewe. Aya. Unajua studio, unajua huo wimbo ukitaka ufeel vizuri, msichana unayecheza naye lazima aendane na maneno. Sasa unajua kumwangalia ubinti kweli, hata ile neno linalosema muangalie si shepu yawe masepetu, unamwangalia mtoto unafumba macho hivi. Maana sio unamwangalia mtoto hivi shepu kama spoku za baskeli na uso. Hapo unajua nyimbo kama hii ukitaka kujua watu wanapendana, you know watu wametoka nyumbani vizuri, wamekuja na amani yao wakiwa wanacheza wimbo kama huu. Yaani mwanaume na binti wanaangaliana machoni, you know. Yaani ule wimbo unapigwa hivi kabisa unafeel, sio unanielewa? Yaani unamwangalia machoni. Sasa studio, ukitaka kujua watu wamekuja hapo wamegombana nyumbani au njiani, maana mambo ya ndoa mazito, kwa hiyo hawana amani, ila wakaja kucheza. Yaani mwanaume anakuwa yuko busy ukumbi mzima anaangalia. Studio akawa anacheza. Mchana baba ile. Aya! Asante sana studio. Jamani, naomba nisikie makofi na vigelegele kwa bwana harusi wetu mtarajiwa. Sasa kwa sababu bibi harusi ndio anamjua, hebu naomba mgeuke hivi afu bibi harusi nitampa amtambulishe.
Namtambulisha kwenu. So, habari za jioni, wakubwa shikamoni. Namtambulisha kwenu bibi wangu, sweetheart, darling, msiri wa familia yangu, rafiki yangu wa ukweli kabisa, mume wangu mtarajiwa Isaya Edwin Zakaria Mlungu. Nakupenda.
Thank you. Thank you. Jamani, naomba tumuongeze makofi na vigelegele bi harusi wetu. Unajua ukitaka kujua uko kwenye mapenzi na binti anakupenda, lazima akutambulishe Kiingereza. Au mahusiano ambayo hayana lugha ya kigeni, jamani, mahusiano gani? Maana nasema huyu ndio mume wangu mpenzi, sweetheart. Unapokuwa kwenye mahusiano, naomba kaanze English course. Lazima uitwe kwa jina zito, sweetheart, baby, darling. Ukitaka kujua watu hawapendani ila tu wanaungaunga, unasikia nisingependa kupoteza muda, huyu ndio mzazi mwenzangu. Jamani, vigelegele vingine. Safi sana tena. Wakati waliko naangalia, lakini hebu naomba tuongeze vigelegele. Sasa hapa ukifumba macho ukianza kufikiria hivi, anakuja na wewe mpenzi wako kichwani. Haleluya. Sasa ukiwa umeokoka na unampenda Yesu Kristo, haleluya. Kila ukifunga macho anakuja kichwani kwako Yuda Iskarioti. Hivi ni nini? Yaani uko single, kila ukifunga macho Yuda Iskarioti anapita. Mtume Petro anapita. Jamani, yaani mimi napata tabu jamani. Utasikia umeokoka ndio. Bwana Yesu ndiye mume wangu. Tafuta mume. Sasa ana zawadi hapo ambayo ni surprise.